Bismillahi rrahmani rrahim. Zalzalah TV, TV yenye maadili.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Zalzalah TV, TV yenye maadili kwa umma na jamii ya Kiislamu. Naam, huyu aliyeko mbele yetu hapa ni kizani, sitongoja kumwelezea kiundani zaidi. Anafahamika kwa maana tunamuona kila siku kwenye matukio mengi ya kheri ya Kiislamu, na yeye ni ndugu yetu Sheikh Musa Al-Makharuf Pedaya. Naam, Shekhe wangu, leo ningependa nikuulize kunako msimu wetu huu wa tano unaomalizika, na imani huko katika miongoni wa waandaazi wa mashindano haya na unayafuatilia kiundani zaidi. Najua kuna changamoto nyingi ambazo mliweza kuzipitia kunako mashindano haya.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Asante sana kwa suala lako ndugu mtangazaji wa Zalzalah TV. Ni kwamba miongoni mwa changamoto ambazo tumezipitia hasa katika maandalizi ya msimu huu wa tano ni changamoto ya usafiri. Kwa kweli usafiri umetuchukua yani umetusumbua sana na ukatuchukua uwezo mkubwa sana kwa sababu ya tatizo la mafuta. Yani unajikutana mtu sehemu ambayo ungetumia labda basi unatumia teksi au unatumia sijui usafiri mwingine ambao uko ghali kutokana na hali ambayo ipo. Hiyo ni changamoto ambayo imetukosti sana, lakini pia na changamoto nyingine ni naweza kusema kwamba ni changamoto ya kubadilika kwa mazingira. Tulivyokuwa mwanzoni tupo ndani ya sale ilikuwa kidogo kuna uafadhali, lakini hata sasa tunajipongeza kwa asilimia kubwa kwamba tumejitahidi katika hali ya kuweka mashindano kwenye uwanja, kwa sababu ndio mara ya kwanza tunakuja uwanjani. Mwanzo tulikuwa kwenye sale ya markazi, lakini kwa sasa tupo uwanjani. Tunasema alhamdulillah, kwa nafasi kubwa tumejitahidi, japokuwa ndio mara ya kwanza tunakuja uwanjani, na tunatamani tutaendelea kuwa kwenye uwanja, labda tukabadili kwenda kwenye viwanja vingine. Lakini pia ule uandaaji uwanjani, kuna kuweka viti, kuna kufunga matante, kuna kuleta podiumu, kuna kuweka mambo mengi. Kwa hiyo haya yote yanafanya nini? Yanatukosti hali ya maandalizi. Usafiri wetu sisi, usafiri wa vitu, kubadilisha mazingira, hali ya hewa. Tumekaa hapo uwanjani, mara tunasema mvua itanyesha, mvua, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametujalia mvua tulivyokuwa tunategemea labda itanyesha nyingi, Allah ametujalia hali imekuwa salama, japo kuna mvua ya manyunyu manyunyu yameshuka, lakini hali imekuwa vizuri alhamdulillah.
Naam, alhamdulillah. Naam, tunazisikia changamoto shekhe wetu unatupitishia hapa ziliweza kupatikana katika uandaaji huyu.
Ndiyo.
Kwanza changamoto kubwa sana ni ile changamoto ya usafiri, na kama gisi tuliweza kusikia hapa shekhe wetu Zuberi Madada aliweza kuzungumzia kwa wale ambao wanaweza kuwa wako na fursa kuweza kujichangia, aweza kusapoti shughuli hizi za kuweza kuandaa misabaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ningependa utuweke uwazi kidogo kunako gari, maana kuna wale ambao wanaotufuatilia wanaweza kujifikiria gari huenda ni kaporte, sijui ka Probox, ni gari ipi haswa anaweza kuwa ameweza kuwa ameikusudia?
Ndiyo. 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 Kwa kweli sisi gari ambayo tunahitaji sio gari ya kusema kwamba ni ya kutembeza familia au gari ya mtu labda kwenda kustarehe sehemu za baharini na kwingineko, bali gari ambayo tunahitajia ni gari ya kazi. Naweza nikasema kwamba inaweza kuwa ni gari mfano wa kamioneti ambayo tutaingia sisi na kubeba mizigo yetu labda ambayo tutakuwa nayo, maspika au mengineyo. Yani gari ambayo itakuwa ni gari ya kazi, sio zile gari labda ambazo pengine kama Porte unavyosema. Hapana, ni gari ambayo tunajua kwamba tunapakia, tunaingia sisi, kama ni zile Hilux, double cabine zile, tunaweka vitu nyuma na sisi tunaingia tunakwenda kwenye msafara. Hiyo ndio gari ambayo itakayotufaa, na si gari labda pengine hizi za kawaida tu watu wanaingia familia kwenda kutembea hivyo na nini. Hapana, ni gari ambayo ile ni ya kazi, mizigo inakwenda nyuma, tunaifunika labda na mahema, na wale washiriki, yani waandaaji ambao ndio sisi tunajipakiza humo na kuondoka pia. Ndio hiyo ambayo inakusudiwa.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama tunavyomsikia shekhe wetu ambaye atakayefuata video zetu hizi, usijifikiria kwamba ni Porte au Probox inayohitajika. Panahitajika makantere, panahitajika kamionete kwa ajili ya kuweza ama tante haya hayawezi yakaingia kwenye Probox aiza Porte. Kumbe panahitajika gari kubwa ambayo itaweza kusomba vitu kama hivi.
Kumbe Muislamu popote pale ulipo duniani unaweza ukachangia. Kama mnaweza mkajikusanya, mko wawili watatu, mnaweza mkachangia ili kusapoti maneno ya Allah yaweze kuendelea. Naam, shekhe wangu, ningependa nasaha chache tu naweza ukatoa kwa wale ambao huenda wana Allah kaweza kuwaruzuku uwezo ila hawataki kusapoti kitu kama hiki, unaweza ukawanasihi kitu gani?
Naam, alhamdulillah. Kwa kweli sisi tunaweza tukatoa nasaha tu kuambia watu tujitahidi mali zetu kuzitoa katika mambo ya dini. Tusapoti kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusapoti madarisi za kuhifadhisha Qur'ani, kwa sababu kama hii misabaka inafanyika ni kwa sababu kuna watu wanajitolea kuwasomesha watu halakati za tahfidhul Qur'an. Kuna watu wanajitolea muda wao, kuna walimu wanajitolea nguvu zao, akili zao kuwasomesha watu. Kwa hivyo jambo la kwanza watu wasapoti madarisi za Qur'an, madarisi, halakati za tahfidhul Qur'an, kwa sababu kupitia wale watu ambao tunawapata kutoka katika madrasa za kuhifadhisha Qur'ani ndio tunaandaa hii misabaka. Kama tungekuwa hatuna mahafidhu, je, tungeweza kuandaa musabaka? Hapana. Maki tunaandaa musabaka kwa sababu tuna mahafidhu ambao wapo, tuna mahufadhu ambao wapo, wanamume na wanawake, ndio maana tunaandaa. Kwa hiyo tunaanzia chini, tusapoti masomo ya Qur'ani. Haya masomo ya Qur'ani ndio yatatuzalishia mahafidhul Qur'an, na hao mahafidhul Qur'ani ndio ambao tutaweka kwenye nini? Kwenye misabaka. Kadhalika tusapoti na misabaka kwa uwezo wa mali, kwa uwezo wa fikra, ushauri. Jambo limekwenda vibaya, usiendi kutuzungumzia pembeni kwenye magenge, kwenye makundi ya kahawa, tuyasemi vibaya, tunakaa tunakunywa na sisi. Tusapoti kwa kutoa nasaha, ushauri, jamani, hapa mmekwenda vibaya, mngefanya hivi, hapa mngeboresha hivi, hapa mngekosoa hivi. Hivyo sote tuwe kitu kimoja, tuelekezane inshallah. Yani tukiona tatizo au jambo lolote lenye aliko vizuri, tushauriane na tuelekezane biidhnillah taala. Na pia wenye uwezo wa mapesa mamali wasapoti inshallah. Kila mara tunapitisha namba za Limikashi zipo na mawasiliano pia namba zipo, wasiliana na wale ndugu zetu ambao ni waandaaji, wanajitolea mapesa yao, fikra zao, akili yao, hawalali usiku na mchana. Kuna watu hawalali, wanaandika makaratasi, wanafyatulisha, wanafanya mambo mengi sana. Wadhamini nimewaona, tuko na ndugu zetu Kiswahili Halaka, Al Hikma Foundation, Agence Kariakoo, tuna Fred Mizilma na wale wengine wote ambao mmewaona, wana mudhakara, wana nuru, wana istiqama, wana tawakul, wana nani, wengi sana hapa wameandikwa. Hawa wote walitoa uwezo wao, mali zao, muda wao, fikra zao, ushauri wao, tukajumuika, tukaungana, tukaandaa kitu kikubwa kama hiki. Kwa hivyo kila mwenye mchango wake wote ule, sio pesa tu peke yake, anakaribishwa inshallah taala.
Naam, shukrani shekhe wangu. Tumemsikia shekhe anasema mchango ni chochote, tushindane jameni, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, tushindane. Haya ndio mambo ya kuweza kushindana, ndugu yangu Muislamu popote pale ulipo. Naam, shukrani jazila, na tunashukuru sana kwa kupotezeni muda.
Inshallah taala. Amin inshallah. Na mimi nashukuru pia, wala mjatupotezea muda.
Naam, shukrani shekhe wangu.
Allah ihifadhi Zalzala TV.
Na Allahumma amin.
Tunawaambia Waislamu twende tukasubscribe kwenye Zalzala TV na TV nyingine za Kiislamu pia ambazo zinajitolea muda wao na nguvu zao kuja kusupport kazi zetu inshallah.
Naam, naam. Naam, inshallah.
Mwenyezi Mungu akubarikini Sheikh.
Allahumma amin.
Shukrani sana. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Afwan. Wassalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.